Sisi tumerudiana vile Senator Kitui amesema, we are back home, we are the same people, sisi ni Adhoniwa, we talk the same language, na hii safari tutatembea pamoja. And God in his own miraculous ways ametuleta pamoja. Sisi pale tulikuwa na William Ruto, ametufukuza. Nyinyi mlikuwa pale na Raila, ameondokea nyinyi. Naye Mungu amepanga sisi tufanye nini? And let me assure you what ya Ukambani, this Gema, this one, Gikuyu, Embu, Meru and Kamba, hii ndio dawa ya Kenya. And I want to assure you, the Akamba people, this time round, tukiwa na nyinyi, tutaunda serikali pamoja. And there is no going backward. Hatuwezi rudi nyuma. Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa? Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rabirabi kanisani anaambiwa hapana. Rabirabi ya mazishi imekataliwa. Alikuja hapo Embu siku moja kudanganya Wakristo, watu wamemsoma pale, watu wamesema mgeni akuja, lakini hatutaki uongo. Wanakusikiza, kama hawakupendi wapige makofi na waongei. Ukianza kuongea uongo wanasimama na kuambia hapana. So alikuja kanisani Embu, ilikuwa sherehe ya askofu, akaanza uongo ya shati inafanya kazi na manyumba, akaambiwa na Wakristo, hapana, rudisha hiyo uongo yako Sugoi, hapa hatutaki uongo. Hapa Ukambani mtakubali uongo? So hata nyinyi mkuwe kama watu ya kwetu. Akija hapa na uongo,